Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, ndugu watazamaji wa ABUU JADAWI Online TV ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu. Ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala, kadhalika kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee nabii umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tena biidhnillahi taala tunaifungua rasmi darasa yetu ya fani ya usulul fiqhi, na kitabu tutakachokitumia ni kitabu kiitwacho Imta'ul Uquli Birawdhatil Usul Aljuz'ul Awwal. Kitabu kinaitwa Imta'ul Uqul. Maana ya Imta'ul Uqul ni starehe ya akili katika uwanja wa usul. Kitabu hiki ni juzu ya kwanza, kimetungwa na mwanawachuoni Abdul Qadir ibn Shaibat al-Hamdi al-Ustadh bikulliyati Sharia. Huyu ni mwalimu katika chuo kikuu kitivu cha sheria, wa lughati al-arabiyati, na katika kitivu cha lugha ya Kiarabu, biriyadhi, katika mji wa Riyadhi katika nchi ya Saudia. Kwa hiyo tutaanza leo biidhnillahi taala muqaddima wa kitabu hiki Imtaul Uqul. Na yote haya ninayafanya nia na madhumuni thawabu hizi zimfikie mama yangu mzazi Zainab, iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe janna. Mtunzi wa kitabu hiki ameanza kwa kumshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala, asema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote zinamstahiki Allah mlezi wa walimwengu wote, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalatu wassalamu, rehma na amani, ala Muhammadin khatamil mursalin, ziwe juu ya mtume wetu Muhammad ambaye ndio mwisho wa mitume mursalin, wa qaidul ghurril muhajjalin, na yeye Allah ndiyo kiongozi wa watu watukufu. Amma ba'd, ama baada ya haya, fahadhihi tadhkiratun, ukumbusho huu, fi usul fiqhi, ni katika fani ya usulul fiqhi. Wadhihatul uslub, ukumbusho huu maelezo yake yako wazi kabisa. Sahlatul ibara, ni ukumbusho wenye ibara nyepesi, hakuna ugumu katika ibara zilizomo katika kitabu hiki. Tuqarribu alqasi min qawaidihi, kitabu hiki ama ukumbusho huu unamuweka karibu mtafiti kutokana na kanuni zake. Watajma'u alfaraida, na unavikusanya viungo kuwa kitu kimoja, min shawaridihi, kutokana na mitapanyiko yake. Kama kuna vitu ambavyo vimetapanyika, basi ukumbusho huu unaviweka, inakuwa ni kama vile kiungo kimoja. Watuhababu hadha alilmi litulabihi, na ukumbusho huu unawafanya wanafunzi wake kuwa ni wenye kuipenda elimu hii. Yani kitabu hiki kinawafanya wanafunzi wawe ni wenye kuipenda. Asmaituha, mtunzi anasema nimekiita kitabu hiki Imtaa al-Uqul, starehe ya akili, biraudhati lusuli, katika uwanja wa usul. Wallahu wahdahu almusta'an, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kutakwa msaada. Aljuz'u alawwal, juzu ya kwanza tunaanza kuisoma, fuatilia vizuri, na ili uwe ni mwenye kupata faida zaidi, basi jitahidi usubscribe katika chaneli yetu hii ili uwe unaendelea kupata mwendelezo wa darsa kama hizi, na hasa kwa wale ambao wako katika mustawa wa mutawasita au katika mustawa wa thanawi, watastafidi sana. Tunaanza na usulul fiqh. Neno usulul fiqh, taarifuhu bilmaana alidhafi, Kielelezo chake kwa maana ya muegemezo. Tunaposema usulul fiqhi kuna mudhafu na mudhafu ilaihi. Sasa tunatoa taarifu bimaana al-idafi, kwa maana ya muegemezo. Al-usul, neno usul jamu asli, ni wingi wa asli. Inapokuwa ni mufrad itakuwa ni aslu, itakapokuwa ni jamu itakuwa ni usul. Wa huwa fi lugha, nalo neno hilo katika lugha al-asasu lina maana ya msingi. Pakitajwa aslu maana yake ni msingi, al-asas. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, neno usul ma lahu far'u, ni kile chenye tawi. Tunaposema usul kwa maana ya kiistilahi, ma lahu far'un ni kile chenye tawi. Kwa mfano, unapotaka kujenga nyumba ukiweka msingi, ule msingi unaitwa aslu. Ukiweka boma juu inaitwa far'u. Kwa hiyo maana ya kiistilahi tunaposema aslu au usul, ma lahu far'u ni kile chenye tawi au ni kile chenye boma. Walfiqhu lughatan, na neno fiqhi katika lugha alfahamu ni kufahamu. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, maarifatu ahkami llahi fi af'ali almukallafin, ni kuzijua hukumu za Mwenyezi Mungu katika matendo ya wale mukallafin. Mukallafin ni wale waliobaleghe, wenye akili, hao ndio mukallafin. Sasa kuzijua hukumu za Allah katika matendo ya mukallafin, kalhili, kama vile uhalali, walhurmati na uharamu, wasihati na usahihi, walfasadi na uharibifu, wanahawiha na mfano wake. Kwa hiyo wale ambao ni mukallafin wanakalifishwa kufanya halali, kujiepusha na haramu, kufanya yaliyo sahihi, kujiepusha na yale ambayo ni ya ufisadi. Hii ndiyo maana ya neno fiqhi katika maana ya istilahi. Taarifuhu bil maana laqabi, kielelezo chake kwa maana ya laqabi, na tutajua maana ya laqabi ni nini huko mbele. Huwa adillatul fiqhi alijmaliya, nazo ni dalili za fiqhi za kiujumla. Nahau, mfano, kullu amri yaqtadhi alwujub, ni kanuni inayosema kila amri inahukumia wajibu. Kwa hiyo tunaposema kila amri inahukumia wajibu, kwa hiyo unapoikuta amri ndani ya Qur'an, unapoikuta swigha ya amri, tamko la amri ndani ya Qur'an, au kakuta swigha ya amri katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jua jambo hilo linahukumia wajibu, kila amri. Kwa hiyo ni dalili za kiujumla. Tunaposema katazo linahukumilia kujizuia, ina maana ni kila katazo, illa idha jaa ma yusrifu anil wujub, isipokuwa litakapokuja lile jambo ambalo linaweza likaiondosha hiyo amri kutoka kwenye wajibu. Lakini maadhali hakuna karina inayokuja kuipondoa amri hiyo kutoka kwenye wajibu, basi kila amri itabaki kwenye wajibu wake kama kawaida. Baada ya kutoa taarifu usuli alfiqhi bilmaana alidafi wa bimaana allaqabi, tutasoma haqiqatul hukmi wa aqsamihi, ukweli wa hukumu na vigawanyo vyake, au uhakika wa hukumu na vigawanyo vyake. Uhakika wa hukumu ni nini? Ni upi? Na vigawanyo vyake ni vipi? Yanqasimu alhukmu shar'iyyu ila qismain, hukumu za kisheria zimegawanyika katika mafungu mawili. Hakuna zaidi ya, hakuna fungu la tatu, ni mafungu mawili tu. Kwa hiyo hukumu ya kisheria imegawanyika katika mafungu mawili, taklifiyu wa wadhi'iyu. Kuna hukumu taklifi na kuna hukumu alwadhi. Taarifu alhukmi taklifi, kielelezo cha hukumu taklifi, huwa khitabu shar'i almutaalliqu bi af'ali almukallafina, nayo ni khitabu ya sheria iliyofungamana na matendo ya mukallafin, bil iqtidai, iliyokuja kwa njia ya kuamrisha au kukataza, au takhyiri, au imekuja kwa njia ya kuhiarisha baina ya kufanya na kutokufanya.
Aqsamu lhukmi taklifi, vigawanyo vya hukumu ataklifi. Yanqasimu lhukmu taklifi, imegawanyika hukumu taklifi ila khamsati aqsami, kwenda katika mafungu matano. Wahiya, nayo mafungu hayo matano, alwajibu ni wajibu, walmandubu na mandubu. Mandubu ni kitu kilichosuniwa, walharamu na haram ni kitu kilichokatazwa, walmakruhu na makruhu ni kitu ambacho kimechukiwa na sheria, walmubahu na kitu ambacho ni mubaha kilichohalalishwa. Lazima tufahamu kwamba fani hii ni fani ambayo ina umuhimu mkubwa kuifahamu kila mmoja, kwa sababu inakurahisishia wewe kuweza kutoa fatwa katika masala yanayofungamana na dini. Wa wajhu alhasr fi hadhihi alaqsami, sababu ya kudhibiti mafungu haya niliyoyataja, anna kalimata iqtida, ni kwamba neno iqtida maanaha talab, maana yake ni takwa, na tunaposema takwa ni amri au katazo. Fa in kana talabu lilfi'li jazima, ikiwa takwa lenyewe linamtaka mtu afanye kitendo kwa njia ya mkato, fahuwa alwajibu, basi takwa hilo itakuwa ni wajibu. Wa in kana ghairu jazimi, lakini ikiwa takwa lenyewe linamtaka mtu afanye tendo kwa njia isiyokuwa ya mkato, fahuwa almandubu, basi hiyo itahesabika kuwa ni mandubu, ni jambo la sunna hilo. Wa in kana talabu litarki jaziman, na ikiwa takwa lenyewe linamtaka mtu afanye aache jambo kwa njia ya mkato, fahuwa alharam, basi hicho unachokatazwa itakuwa ni haramu.